Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi bwana vinafurahisha sana mitandaoni ni pamoja na swala la Alikiba kuingilia moja kwa moja sakata la Diamond Platnumz na mke wake Zuchu, na hii yote sio kwa ubaya tu, ni kwa sababu ya upendo. Ndio maana amekuwa akiongea maneno mazuri ama akizungumza vitu ambavyo vinafurahisha kwa baadhi ya mashabiki na wapenzi wa music hapa Bongo. Bana Alikiba bwana amekuwa na bifu na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, lakini pia wawili hawa hawakuonekana kuwa karibu kwa muda wa miaka karibia sasa hivi 15, lakini sasa hivi inasemekana tayari Alikiba ameamua kuonyesha ubinadamu ama ameamua kuwa karibu na Diamond Platnumz haswa katika sakata hili la mtoto wake ambaye amezaa na bibi Zuchu. Of course tunajua hapo mwanzo Alikiba hakuwahi kuongea kitu chochote mpaka tu pale ambapo Zuchu alipoamua kurudi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu inajulikana kwamba kwa hapo nyuma Zuchu aliachana na Diamond Platnumz kwa sababu inasemekana Diamond alimkataa mtoto ama Diamond alishindwa kuwa karibu na Zuchu na kumkea. So Alikiba bana ameshuka ama amekuja kuzungumza na yeye kuhusiana na sakata hili, lakini sasa ujumbe ambao aliotuma kwa Diamond Platnumz kiukweli unafurahisha sana na vile vile unatamanisha kuona wawili hawa siku moja wakikutana tena live na kuongea ama kufanya ngoma moja kubwa sana. So ni kitu gani ambacho Alikiba amemtumia Diamond Platnumz? Tuko hapa kukujulisha ama kusanua, lakini sasa kabla sijakusanua nikukumbushe tu kama bado haujajiunga na familia hii, tumia sekunde 10 tu kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like, vile vile usahau kubonyeza alama ya kengele. So tunatambua kwamba kwa bifu lao wawili hawa bwana lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba huenda hakuna mtu ambaye mmoja alifikiria ama alitarajia kuona Alikiba akijishobokeza ama akija karibu ya Diamond Platnumz. Lakini bwana sasa hivi King Kiba ameshindwa kuvumilia na amemtumia ujumbe Diamond Platnumz na kumsifia na kumwambia maamuzi ambayo ameyafanya ni maamuzi makubwa na ni maamuzi ya kiume ya kumrudia mtoto wake na waishi wote na mke wake, kwa sababu hapo nyuma inasemekana kwamba alimkataa mtoto huyo na bibi Zuchu alienda kuishi kwa mama yake na bifu ilikuwa kubwa sana. So King Kiba bwana amemsifia ama amempa kongole Diamond Platnumz kutokana na kitu ambacho amekifanya. So tusubiri tuone Diamond Platnumz atarespondi kitu gani kuhusiana na ujumbe huo ambao King Kiba amemtumia. So endelea kuwa na mimi hapa ili niendelee kupa update zote ambazo zinazoendelea kuhusiana na sakata hili, lakini vile vile kama bado haujajiunga na familia hii, naendelea kukukumbusha tu ili uendelee kupata kila kitu ambacho kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu na uendelee kupata taarifa zetu na uwe wa kwanza kuzipata pia. Lakini vile vile kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia wetu, basi drop comment yako hapo chini utuambie ni kitu gani ambacho unaona, na sisi tutaisoma na tutaijibu vile vile. Tutakwambia kila kitu kinachoendelea. Have a good day. See you till next time.